Ubatizo ni kitendo cha kuzamishwa ndani ya maji mengi ya asili kwa ishara ya kuzaliwa mara ya pili kwa kumuiga Bwana Yesu. Amen.
Amen.
Yohana sura ya 3 mstari wa kwanza na wa 5.
Injili ya Yohana sura ya 3
Mstari wa kwanza mpaka wa 5.
Neno la Mungu linasema,
Ndio.
basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo jina lake Nikodemo,
Alikuwepo mtu mmoja Farisayo, jina lake alikuwa anaitwa Nikodemo. Huyu alikuwa amesoma sheria sana, amesoma Torati. Alikuwa na elimu kubwa ya Torati ya sheria.
mkuu wa Wayahudi.
Mkuu wa Wayahudi, kiongozi wa Wayahudi.
Huyo alimjia Yesu usiku.
Huyu kwa sababu ya cheo chake na alikuwa ni kiongozi, aliona hawezi kwenda kwa mtumishi mchana, anaogopa ile kambi yao. Kama wengine ambao mnataka tuonane kwenye kagizagiza kwamba watakutenga, na huyu alikuwa hivyo hivyo. Alienda kwa wangapi wale waliwahi kutana na watu sasa wanataka mimi nimuone mtumishi, watanitenga kwenye kikao, watanitenga kwenye ile huduma. Amen.
Amen.
Sasa naye alimwendea Yesu usiku.
Akamwambia, Rabi, tunajua ya kuwa huu mwalimu umetoka kwa Mungu,
Akamwambia, Mwalimu, tunajua ya kuwa huu mwalimu umetoka kwa Mungu.
kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi zifanyazo wewe.
Unasikia huyu jamaa, hao walikuwa ni Mafarisayo, hawaamini ishara na maajabu ya miujiza kwenye masinagogi. Lakini huyu mtu akafunua akasema, hapana, japokuwa hatuamini hivi vitu, ila mtu hawezi kufanya ishara hizi kama hajatoka kwa Mungu. Amen. Na wewe pia ambao umekuja hapa toka nimekuja, hata kama ulikuwa unadanganya kwamba huyu mtumishi ni wa uongo, kuna kitu nakwambia hapana. Hao watumishi kuna kaukweli kama kwa ishara hizi na hii injili ya kunyooka.
Amen.
Hakuna mtu akunyoosha neno hili kama hajatoka kwa Mungu.
Amen.
Lazima kitu kitakwambia tu ndani. Hata ukijilazimisha vipi kukataa, lakini unasikia unaambiwa hapana. Watumishi wa kweli wanajulikana, lazima akemee uovu, akemee dhambi, akwambie ukweli hata kama unaumwa.
Amen.
Kwa hali hii huyu mtu anaweza kawa Mungu. Maneno mengine watu walikuwa wananidanganya ili nipotee. Sasa na huyu alijitokeza akasema, mimi naamini kwamba umetoka kwa Mungu. Kwa nini? Hakuna yeyote, mimi nimekaa kwenye sinagogi, kwenye makanisa, anasema huyo Nikodemo, siku nyingi, na ni mwalimu wa Torati, lakini sijawahi kushuhudia mtu mtapeli ambaye ana ishara kama za kwako hivi, ana neno kama la kwako hivi. Kwa maana hiyo nimeamini umetoka kwa Mungu.
Isipokuwa Mungu yu pamoja naye.
Anayeweza kufanya ishara kama hizi unazoziona hapa, kuabudu upako ukashuka, kufanyaje, kuhubiri upako ukashuka, nguvu za Mungu ukashuka. Anayeweza kufanya hivyo, Nikodemo anasema mpaka Mungu awe pamoja naye. Kama ana pamoja na Mungu, hayuko pamoja na Mungu, atakuwa anaabudu kavu kavu, yani anaabudu jicho nyanya, hakuna anayepokea, hakuna anayeingia rohoni, wote wako vile vile. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukishaona mtu mnaabudu kanisa lote, wewe angalia hivi, na mwabudishaji naye anaangalia watu hivi, jua huyu Mungu alishamwacha. Mwambie ingia kwenye magoti mtumishi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu akubariki mtumishi wa Mungu Naomi. Umejitahidi kumtunza Mungu sana. Unajua ni wachache wanaoabudu uwepo wa Mungu ukashuka. Siku hizi wameshabakia magarasha, wameshaisha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen. Sasa Nikodemo akasema ishara hizi lazima zitokane na mtu aliyetoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Yesu akajibu akamwambia,
Yesu akajibu akamwambia,
amin amin nakuambia,
amin. Sikiliza, huyu Nikodemo anasifia Yesu kwa ishara na maajabu, ila aona Yesu anachomjibu. Yaani Yesu aliona ishara, miujiza haina maana usipokubali kinachofuata hata hapo mbele. Sikiliza Yesu anavyomjibu Nikodemo. Amini amini nakwambia.
mtu asipozaliwa mara ya pili
Huyu anamsifia ishara zake. Mwenye ishara anamwambia jambo lingine kwamba amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili
hawezi kuona ufalme wa Mungu.
hawezi kuona ufalme wa Mungu.
Nikodemo akamwambia,
Nikodemo akamwambia,
awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee?
akashangaa yule Farisayo akasema, mwalimu, mimi mtu mzima nawezaje kuzaliwa na nimezeeka? Nazaliwaje tena?
Awezaje kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili azaliwe?
Nawezaje kurudi kwenye tumbo la mama yangu alafu nizaliwe tena wakati mimi ni mzee? Mwalimu, inakuwaje hii?
Yesu akajibu,
Yesu akamjibu.
amin amin nakwambia,
Ukisikia mahali Yesu aliposema amini amini zaidi ya mara moja, amini na amini, hiyo ni uhakika, anakuthibitishia, anakuwekea uhakika. Tafasiri yake amini amini nawaambia,
mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho
amini nakwambia leo sasa unayenisikiliza, amini amini nakwambia, mtu yeyote haijalishi ametenda ishara, ameona miujiza, amefanya maajabu, hata kama ni mtumishi, hata kama ni pasta, ni mtume, ni nabii, ni mwinjilisti, lakini amefanya zile ishara zote, ila kama asipozaliwa mara ya pili kwa maji na kwa Roho,
hawezi kuingia ufalme.
hawezi kuingia katika ufalme wa Mungu aliye hai.
Amen.
Hata kama alitembeza viwete 200, hata kama alifufua wafu, hata kama alitembea juu ya maji, hiyo ni miujiza ambayo ni karama Mungu amempa. Lakini hiyo ishara, miujiza, maajabu hayatampa kibali cha kuingia mbinguni.
Amen.
Yaani maajabu, ishara inayotendeka hata hapa mnavyoviona, nikikaa vibaya na Mungu bila kutimiza haki yote, naweza nikafanyisha ishara zote, siku ya kwenda mbinguni nisiende, na nilifanya ishara duniani mpaka utimize haki yote.
Yote.
Akasema mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho, hakika hawezi kuurithi ufalme wa Mungu. Nakwambia, pamoja na kupona ugonjwa wako wote, pamoja na kufunguliwa, pamoja na kupokea baraka, kufanya biashara, kama hujazaliwa mara pili, tafasiri yake hujazamishwa kwenye maji, kubatizwa na kuibuliwa tena, huwezi kwenda mbinguni baada ya maisha yako hapa duniani. Na kuhakikishia, ninayezungumza nimekwambia nimepata neema ya kufunuliwa katika roho, nikaona jehanamu na mbinguni papo, sio story. Na kuna vigezo vya kwenda mbinguni, kuna vigezo vya kuzuia kuingia mbinguni. Yesu anapenda watu wote waende mbinguni, wote, ila sasa kanuni za neno lake ndio zinakufanya usiingie.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Leo siongelei kanuni nyingi hizo. Leo nataka niongelee kanuni ya kuhusu ubatizo. Siku nyingine mtumishi wa Mungu atafundisha kanuni zingine za kwenda mbinguni ambazo hata zingine ni ndogo ndogo nachukulia za kawaida, kama kujichubua ngozi. Wanaochubua ngozi mbinguni uingie. Yaani kuna kanuni ambazo wengi waliokufa hapa duniani na kuhakikishia, kama alikuwa anachubua ngozi akafa akaondoka hajatubu, yuko kuzimu leo anateseka. Hata wangemuombea misa ya marehemu, si dua za marehemu hazisaidii, yuko kuzimu kwa sababu amemkosoa Mungu. Tafasiri yake, ukiwa unachubua ngozi unakuwa unamwambia Mungu uliniumba vibaya, kwa hiyo umemkosoa kwamba ungenifanya hivi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unanielewa vizuri?
Amen.
Chochote kile unachojiongezea, ngoja niongelee kwa umoja. Chochote kile unachojiongezea kwenye mwili wako ambacho Mungu hakukuumba nacho, unamkosoa Mungu katika roho. Mwili hauingii mbinguni, ila mwili unazuia mtu asiende mbinguni. Tafasiri yake nini? Mwili ni gunia ambayo wewe upo. Sasa mwili unapoanza kuuchafua, kwa sababu mwili si aliufinyanga Mungu kupitia udongo. Kwa hiyo namwambia ulinifinyanga vibaya, ungenifinyanga hivi. Tafasiri yako unamrekebisha Mungu, unamkosoa. Baba yako tu mwenyewe wa kimwili ukimkosoa anakuchukia, huyu mtoto wewe una kiburi, unanikosoa mimi, sembuse Mungu. Hey. Mungu atusaidie.
Amen.
Halo.
Yeah.
Sasa anasema amini amini, mtu asipozaliwa mara ya pili kwa maji na kwa Roho hawezi kuurithi ufalme wa Mungu. Umenielewa vizuri eh?
Amen.
Soma Tito 3 mstari wa 5. Tito 3 mstari wa 5.
Tito 3 mstari wa 5 anasema, si kwa sababu ya matendo ya wanadamu
Amen. Anasema si kwa sababu ya matendo ya wanadamu
ulipofunuliwa
ulipofunuliwa.
aliuokoa. Narudia tena, nimekosea.
Amen.
Si kwa sababu ya matendo ya haki
Si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyoyatenda sisi,
tuliyoyatenda sisi, bali kwa rehema yake, kwa kuoshwa, kwa kuzaliwa kwa mara ya pili
bali kwa rehema zake, kwa kuoshwa kwa damu ya Yesu na kuzaliwa kwa mara ya pili.
Na kunywa upya Roho Mtakatifu.
Na kunywa upya Roho Mtakatifu. Sema amina.
Amen.
Kama hapo unakuwa unasikia kila siku nawaambia pokea Roho Mtakatifu, pokea kipawa, pokea nini? Hapo nakuwa na kunywesha Roho Mtakatifu. Hata hapa kwenye maabudu umesikia naambia watu pokea roho ya maabudu, unakunywa Roho Mtakatifu.
Amen.
Ndio maana mwingine anakuwa unasikia vitu vinafukuta kwenye mwili, unajua unajiuliza ni vitu gani? Wangapi wanakuwa wanavisikia vinafukuta? Nyosha mikono juu. Amen. Mungu akubariki sana. Unakuwa unapokea kitu. Yaani pale unakuwa unageuzwa kuwa moto ndani. Sasa unapokuwa vinajaa vinajaa unazidi kugeuzwa. Baadaye mchawi jirani yako akikutana, akuangalia nani kama limoto linatembea hivi. Haoni mtu tena. Huyu hamna, ngoja nimwache. Sasa salama salama, narudi ndani kukaa. Hawezi hata kuangalia mara mbili mbili, maana umepokea ile Roho Mtakatifu ambao ni moto unatembea.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Anasema kwa kuzaliwa mara ya pili ambayo ni kubatizwa na kwa kupokea Roho Mtakatifu. Amen. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo ubatizo unakupa kibali cha kuurithi uzima wa milele mbinguni baada ya maisha yako ya hapa duniani. Ndio jibu la kwamba kwa nini tunabatizwa. Si unanielewa vizuri?
Amen.
Sasa tunaenda kuangalia ni upi ubatizo sahihi. Wewe unaiandika, ni upi ubatizo sahihi? Tutaenda kuangalia kwanza mifano, alafu tuje tuangalie moja kwa moja, tu define, tujue kwamba ubatizo sahihi ni upi. Amen.
Amen.
Soma Waefeso sura ya 2
Efeso sura ya 2 mstari wake wa 20.
mstari wa 20. Amen.
Neno la Mungu linasema.
Yaani pale unaweka kama swali, upi ubatizo sahihi? Unaweka alama ya kuuliza, alafu chini unaandika Waefeso sura ya 2 mstari wa 20.
Efeso sura ya 2 mstari wa 20 neno linasema, tumejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii.
Neno linasema, sikiliza tu vizuri. Tumejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii.
Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni.
Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Narudia, tumejengwa, sema tumejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii.
Tumejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii.
Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni.
Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni.
Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize nikwambie kitu. Anaposema Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni, kwamba tumejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii. Nyumba, uimara wa nyumba ni msingi, si ndio? Nyumba yenye msingi imara, hiyo nyumba itaweza kuhimili mikiki mikiki hata upepo ukija, si ndio hivyo jamani?
Amen.
Nyumba yoyote ambayo ina msingi legelege au haina msingi haiwezi kuvumilia mikiki mikiki. Ndio maana nyumba nyingi za ghorofa huwa wanachimba sana msingi kwenda chini ili iweze kuhimili. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa hiyo kama uimara wa nyumba ni msingi, kwa hiyo na uimara wa wokovu wetu ni msingi tunaokuwa nao. Kwa hiyo msingi wa wokovu wetu, msingi, mafundisho waliofundisha mitume na manabii waliochaguliwa na Yesu kwa mujibu wa Biblia, ndo msingi wetu sisi unaotufanya tujengwe vizuri. Unanielewa vizuri? Tafasiri yake kile ambacho Yesu aliambia wale mitume wakakiandika kwenye Biblia huko na manabii, ndo kile ambacho sisi tunatakiwa tukifate, ndo msingi wetu. Si unanielewa vizuri?
Amen.
Halo.
Yeah.
Kwa sababu kuna vitu vingine ambavyo Yesu hakuvisema, alikuja kuvifunua baada ya yeye kuondoka, Roho Mtakatifu akafunulia wale watumishi waliobaki. Si unanielewa vizuri?
Amen.
Ndio maana